Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Tukufu kwako e Bwana. Sura ya 13 aya ya 34. Amri mpya na wapeni, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, asema Bwana. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi Kuu. Leo kanisa linakumbuka na kuadhimisha karamu ya mwisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwafanyia wanafunzi wake siku moja kabla ya teso lake. Katika karamu hii Bwana Yesu alifanya mambo makuu na muhimu matatu ambayo kanisa leo linayakumbuka na kuyaadhimisha kwa kicho kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Kwanza, leo hii Yesu aliweka amri kuu ya mapendo. Pili, aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, na tatu, aliweka sakramenti ya daraja takatifu. Tukianza na amri kuu ya mapendo, Bwana wetu Yesu Kristo akiongozwa na mapendo ya kimungu alituwekea amri kuu ya mapendo na kuisimika kwa maneno na matendo yake. Kwa maneno tuliyoyasikia katika somo tulilolisoma ni maneno ya shangilio, ndiyo yaliyotumika Bwana Yesu alipoisimika amri hii kuu ya mapendo, akisema, amri mpya na wapeni, pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Kwa maneno hayo Yesu alitupatia amri na kututaka tuiishi. Kwa matendo, Injili takatifu tunayoisikia leo hii ambayo inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 13 inatueleza kwamba walipokuwa wakila, Yesu akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Aliondoka chakulani, akaweka vazi lake kando, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni, akatwaa maji katika bakuli, akawatawadha miguu. Hayo yote yalifanywa Bwana Yesu kudhihirisha upendo wake aliyokuwa nao kwa watu wake, lakini pia kuthibitisha amri ambayo amewapatia wanadamu ili waiishi kwa mfano aliyowaonesha. Maana ya mambo hayo, ishara hizo ni kama ifuatavyo. Kuondoka chakulani, Bwana Yesu alitaka kutuonesha jinsi alivyouacha utukufu wake kule mbinguni na akashuka kuja kwetu. Lakini jambo la pili, kuweka kando vazi yake, maana yake anaonesha jinsi alivyoweka kando utukufu wake wa kimungu akanyenyekea kuja kwetu ili apate kutukomboa. Jambo la tatu, kutwaa kitambaa na kujivika kiunoni, naonesha jinsi alivyoutwaa ubinadamu wetu dhaifu, akiacha adhama yake kuu na kutwaa hali yetu duni ili apate kutukomboa. Akatwaa maji katika bakuli na kuwatawadha miguu, anaonesha jinsi alivyolichukua neno la Mungu na mateso yake na kifo chake na kuvifanya utakaso wetu. Maana hivi ndivyo vinavyotusafisha na kututakasa na kutuweka huru. Basi ndugu zangu wapendwa, tunajiuliza swali, kwa nini ilikuwa muhimu sana kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuweka amri hii kuu ya mapendo na tena kwa namna hii, yani kwa maneno na matendo? Moja, ni kwa sababu Bwana Yesu hakutaka kuacha watu wake waliokuwa ulimwenguni kuacha mazima, maana aliwapenda sana. Maandiko matakatifu yanatuambia aliwapenda upeo. Hivi alitaka kubaki nao kwa namna hii, kwa njia ya mapendo. Lakini jambo la pili, alitaka upendo utawale ulimwenguni, maana upendo ukitawala ni Mungu anatawala, kwa sababu Mungu ni upendo. Ndivyo tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya ya 8. Lakini tatu, Bwana Yesu alitaka kuwa kielelezo cha upendo, maana anasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyofanya nanyi mfanye vivyo hivyo. Basi ndugu zangu wapendwa, jambo la nne, Bwana Yesu alitaka kuachia wanafunzi wake muhuri au alama itakayowatambulisha ulimwenguni. Maana maandiko yatuambia, mkipendana watu wote ulimwenguni watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 35. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii kanisa linapoadhimisha kwa kicho na kwa furaha kubwa siku hii ya Alhamisi Kuu, linaadhimisha Kristo Mungu aliye upendo, ambaye analitawala kanisa lake kwa njia hii ya mapendo. Ndugu zangu, sasa ni sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Katika siku hii Bwana Yesu pia aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hii ni sakramenti ya mwili na damu yake mwenyewe. Katika karamu ya mwisho, Bwana Yesu aliutoa mwili wake kuwa chakula cha kuletea ulimwengu uzima na damu yake kuwa kinywaji cha kuletea ulimwengu uzima. Walipokuwa wakila, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa akisema, "Twaeni, huu ndiyo mwili wangu." Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, "Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi." Hivi ndivyo Bwana Yesu alivyoiweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunaweza kusoma mambo hayo katika Injili ya Marko sura ya 14. Sakramenti ni ishara ya neema. Ekaristi Takatifu basi ni ishara ya neema na ya uzima wa ulimwengu, na asiyeipokea sakramenti hii, uzima huo wa kimungu haumo ndani mwake. Bwana Yesu anasema, amini amini nawaambia, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu, hamna uzima ndani yenu. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 53. Bali basi wale wanaoipokea sakramenti hii hujiletea uzima juu yao. Ndivyo Bwana Yesu anavyotuambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele ndani yake. Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 54. Hata hivyo, ndugu zangu wapendwa, Mtakatifu Paulo anatutahadharisha kwamba tusije tukala wala kunywa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tukiwa katika hali ya uchafu, maana namna hiyo tunakula na kunywa hukumu yetu wenyewe. Kwa hiyo anatutahadharisha tuhakikishe tunapokula na kunywa, tunakula na kunywa katika hali ya usafi. Anasema, basi kila aulaye mkate huu na kukinywea kikombe hiki cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Basi kila mtu ajichunguze mwenyewe, maana alaye na kunywa bila kustahili hujihukumu mwenyewe. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 11 aya ya 27 hadi ya 29. Hivyo ndugu zangu, kwa kuadhimisha sakramenti hii, kanisa leo linaadhimisha uzima wake. Uzima na uhai wote wa kanisa huanzia na kuishia kwa Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni chimbuko na kilele cha maadhimisho yote ya kanisa. Basi tuseme leo kanisa linaadhimisha ukumbusho wa chimbuko na kilele cha uhai wake. Ndugu zangu, sasa ni sakramenti ya daraja takatifu. Bwana Yesu akisukumwa na upendo wake wa kimungu na akitaka mafumbo haya matakatifu ya wokovu yadumu katika kanisa, aliwawekea wanadamu sakramenti ya daraja takatifu kwa kuwapa mitume nguvu na uwezo wa kimungu wa kugeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake, kama yeye alivyofanya.
Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya 22 aya ya 19. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndiyo mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, amri hii Bwana Yesu aliwapa mitume na maarifa wake. Maarifa wa mitume ndiyo maaskofu na mapadre na mashemasi. Basi sakramenti hii ya daraja takatifu inazo ngazi tatu, yaani uaskofu, upadre na ushemasi. Askofu anao utimilifu wote wa daraja takatifu, maana amepitia ngazi zote tatu. Padre na mashemasi wanaishi katika utimilifu wa daraja hili kwa kuungana kabisa kabisa na maaskofu wao. Sababu za Bwana Yesu kuweka daraja hii takatifu ni kwamba Yesu alitaka kuacha ukuhani, ufalme na unabii katika utimilifu wake katika kanisa kwa njia ya daraja hili takatifu. Lakini pia alitaka kuwaweka wahudumu wa sakramenti kuu ya Ekaristi Takatifu ambao ndio hao maaskofu, mapadre na mashemasi. Kumbe basi maaskofu, mapadre na mashemasi ndio wenye mamlaka ya kuhudumia sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Aidha, wanapaswa pia kulifunza na kulilisha kwa neno la Mungu kanisa la Mwenyezi Mungu, wakisoma alama za nyakati na kulionya kanisa lisije likakengeuka. Hivyo leo maaskofu, mapadre na mashemasi wanafanya sherehe ya kuwekwa kwao rasmi na kusimikwa kuwa wahudumu wa kanisa. Ni sherehe ya kuzaliwa kwao katika daraja hili takatifu. Wapongeze, washukuru, tuwaombee na kuwatia moyo mapadre, maaskofu na mashemasi wetu. Tumsifu Yesu Kristo.